Hii ni DUNIANI Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Rais wa Marekani Donald Trump afurahia kufutiwa mashtaka na baraza la Seneti. Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta akiwa Washington asema haoni mzozo kuwa na ushirikiano wa karibu na Marekani na China. Kiongozi wa chama cha upinzani ACT Wazalendo Tanzania Zitto Kabwe asema hajutii kuitaka Benki ya Dunia kuzuia msaada kwa Tanzania. Siku nyingine tena, matangazo ya DUNIANI Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Naitwa Mary Mgawe, karibu nami kwa dakika 30 zijazo. Baadaye kidogo tutakuwa na burudani. Rais wa Marekani Donald Trump anatazamiwa kuzungumza kwa mara ya kwanza hii leo White House baada ya kutopatikana na hatia na baraza la Seneti la Marekani hapo jana Jumatano. Maseneta walipiga kura ya kumfutilia mashtaka mawili ya utumiaji mbaya wa madaraka na kuzuia utaratibu wa kazi ya bunge yaliyofikishwa na Wademocrats katika baraza la wawakilishi. Rais Trump alionekana kuwa na furaha kutokana na jinsi alivyotangaza mipango yake kwenye ukurasa wake wa Twitter jana Jumatano, saa kadhaa baada ya uamuzi huo kutolewa. Kufuatia mchakato uliodumu kwa takriban miezi 4 na ulioigawanya Marekani kwa misingi ya kisiasa, Jaji Mkuu wa Marekani John Roberts alitoa tamko kwamba kufuatia kura mbili zilizopigwa kwenye Seneti, Rais Trump hajapatikana na hatia. Katika kura ya kwanza, Seneta Mrepublican wa jimbo la Utah Mitt Romney amekuwa seneta wa kwanza katika historia ya Marekani kupiga kura iliyokinzana na wabunge wenzake akishirikiana na Wademokrat katika suala lenye umuhimu mkubwa kama hilo. Trump alikabiliwa na tuhuma za kukiuka katiba kwa kushikilia msaada wa kifedha uliokuwa umeidhinishwa na bunge kuisaidia Ukraine kwa ajili ya maslahi yake binafsi ya kuitaka nchi hiyo kumchunguza kwanza mpinzani wake wa kisiasa Joe Biden. Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya amesema kwamba haoni athari yoyote ya kushirikiana kibiashara na Marekani na China kwa wakati mmoja, licha ya kwamba nchi hizo mbili zimekuwa zikionyesha ushindani mkubwa katika kutafuta ushirika wa kiuchumi na nchi za bara la Afrika.
Thank you all. Good morning, everybody.
Aidha, Kenyatta alisisitiza kwamba ataendelea kuunga mkono mapendekezo ya jopo la maridhiano la Kenya maarufu kama BBI, licha ya baadhi ya wafuasi wa naibu wake William Ruto kuendelea kukosoa jinsi mchakato huo unavyoendeshwa. Akizungumza kwenye mkutano uliofanyika mjini Washington DC ulioandaliwa na kituo cha Atlantic Council, Kenyatta alitoa wito kwa mataifa ya Magharibi kutolitizama bara la Afrika kama tu chanzo cha tishio la usalama, lakini pia kufahamu kwamba serikali za eneo hilo zinatoa ushirikiano muhimu katika kuimarisha usalama wa kimataifa.
I think what everybody is really looking out.
Katika hoja nyingine, amesema pia haoni mgongano wowote wa kuwa na ushirikiano na Marekani na China. Ameongeza kuwa nchi za Afrika zina mchango mkubwa katika kukabiliana na tishio la ugaidi na ni muhimu jumuiya za kimataifa kutambua hilo kwa vile nchi za Magharibi zitafaidika zaidi kwa kushirikiana na mataifa ya Afrika.
This world is big enough for all of us.
Dunia hii ni kubwa kutosha kwetu sote. Tunatakiwa kukaa chini kutafuta jinsi gani tutaimarisha ushindi katika ushirikiano.
Win-win partnership.
Nadhani hilo ndilo Rais Donald Trump anajaribu kuzingatia kwa watu wa Marekani. Wanasema tuna furaha kufanya biashara na dunia, lakini tunataka nyie mjue jinsi ya kupata mpango wa biashara bora wa Kenya, iwe ni kwa China, Canada au hata Mexico.
We want to get the best possible deal be it with
Na katika habari nyingine, maafisa wa afya wa Japan wamesema Alhamisi abiria wengine 10 kutoka meli ya kifahari waliowekwa kwenye karantini kwenye bandari ya Yokohama wamekutwa na virusi vya homa ya korona. Kati ya watu 71 waliopimwa hadi sasa, kuna visa vya wagonjwa 20 waliothibitishwa kuwa na virusi vya korona katika meli ya Diamond Princess ambayo ilikuwa na abiria 3700.
残る乗員・乗客の皆様におかれ
Kwa kuzingatia swala hili, wafanyakazi na abiria waliobaki hawajapewa ruhusa ya kutoka na afisa wa karantini. Kwa wakati huu wameomba waendelee kubaki kwenye meli kwa muda unaotakiwa na wachukue hatua madhubuti za kuzuia maambukizo, kusubiri kwenye chumba cha wageni na kuendelea na karantini.
Wengi wa watu wanaokutwa na ugonjwa huo wapo katika umri wa miaka 60 na 70. Wamarekani wawili ni miongoni mwa waliopelekwa katika hospitali za karibuni kwa matibabu.
Meli hiyo iliyofika bandarini hapo Jumatatu jioni iko chini ya kipindi cha siku 14 cha kuwekwa karantini, wakati viongozi wa Japan wanapambana kuzuia virusi hivyo kuenea zaidi kutoka China. Baraza la mawaziri la serikali ya mpito ya Sudan inasema kwamba kiongozi wa kijeshi Jenerali Abdel Fattah al-Burhan hakutoa ahadi zozote kwa waziri mkuu wa Israel kuhusu kuanzisha uhusiano wa kidiplomasia kati ya nchi hizo mbili. Akizungumza na waandishi wa habari hivi leo mjini Khartoum, msemaji wa serikali Faisal Mohamed Salil amesema suala la uhusiano wa Israel sio jukumu la serikali ya mpito kulishughulikia.
أكد رئيس مجلس السيادة أنه قام بهذه المبادرة بصفة شخصية ولم يستشر فيها أحد، وأنه يتحمل مسؤولية.
Mkuu wa baraza la mpito amethibitisha kwamba alichukua binafsi jukumu hilo na kwamba hakushauriana na mtu yeyote na anachukua dhamani yote kuhusiana na suala hilo.
Mkutano wa siri kati ya Jenerali Burhan na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu mjini Entebbe mapema mwezi huu ulizusha utata mkubwa nchini Sudan pale ambapo waziri mkuu wa Israel alipotangaza kwamba Khartoum itafungua ubalozi wake Israel karibuni. Kimsingi, Israel inaendelea kuwa katika hali ya vita na Sudan ambayo iliunga mkono makundi ya Kiislamu yenye itikadi kali chini ya utawala wa Omar al-Bashir aliyepinduliwa mwaka jana. Jeshi la Sudan limesema linaunga mkono hatua ya Burhan kwa vile ilikuwa ni kwa maslahi ya usalama wa taifa ya nchi.
Mawakili wa rais wa zamani wa Ivory Coast Laurent Gbagbo wamewasilisha hoja hii leo mbele ya mahakama ya uhalifu wa kimataifa ICC kuitaka mahakama hiyo kumwachia mteja wao bila masharti yoyote. Dov Jacobs, wakili wa Gbagbo, anasema inabidi mteja wake aachiliwe huru wakati waendesha mashtaka wanakata rufaa dhidi ya uamuzi wa ICC ya kutomkuta na hatia. Mahakama hiyo ilifutilia mbali mashtaka ya uhalifu dhidi ya ubinadamu Januari 15 ikieleza kwamba waendesha mashtaka wameshindwa kutetea kesi yao dhidi ya Gbagbo. Serikali ya Ivory Coast ilikuwa imewasilisha hoja mbele ya ICC kwamba ikiwa Gbagbo ataachiliwa huru na kurudi nyumbani huenda ikasababisha ghasia nchini humo. Wakati huo huo, mawakili waziri wa zamani wa vijana wa Ivory Coast Charles Ble Goude wamewasilisha pia hoja kama hiyo kumtaka mteja wao kuachiliwa huru baada ya kufutiliwa mashtaka na mahakama hiyo. Mamia ya wakazi wa mji wa Yambio, Sudan Kusini, wametoa wito wa kupatikana amani na kukomesha vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini mwao mara moja. Wakazi wa mji huo walikutana jana chini ya usimamizi ya ofisi ya kulinda amani ya Umoja wa Mataifa nchini Sudan Kusini kwa ushirikiano na kamati ya taifa ya utawala wa mpito. Mkutano huo una lengo la kuwaelimisha wakazi juu ya mapendekezo yaliyomo kwenye mkataba wa amani uliotiwa sahihi na pande zinazozozana nchini humo hapo Septemba mwaka 2018 na kuwahamasisha ili wawe mabalozi wa amani. Wajumbe kutoka maeneo ya vijijini katika mkoa wa Equatoria Magharibi walihudhuria mkutano huo na kuwataka viongozi wao kufufua tena makubaliano hayo ya amani na kuyatekeleza kama walivyoahidi. Baraza jipya la mawaziri la Lebanon limeidhinisha mpango wa kunusuru uchumi wa nchi hiyo, huku wananchi wakishuku ikiwa mpango huo utaweza kufufua uchumi wao. Mpango huo una lengo la kufufua uchumi uliodumaa kwa miaka mingi wa taifa hilo linalokumbwa na maandamano kwa miezi kadhaa sasa. Waziri wa habari, msemaji wa serikali Manal Abdel akitangaza mpango huo amesema baraza kamili la mawaziri kwa sauti moja limekubaliana na mpango huo. Mpango huo unatazamiwa kuwasilishwa mbele ya bunge wiki ijayo ili kujadiliwa na kuidhinishwa. Lebanon imekumbwa na maandamano kutokana na mzozo mkubwa wa kiuchumi kuwahi kutokea nchini humo tangu miaka ya 90 na kumlazimisha waziri mkuu Saad Al-Hariri kujiuzulu mwezi Oktoba. Na wapinzani wa mpango wa serikali ya Ufaransa ya kufanya mageuzi katika mfumo wa malipo uzeeni wamerudi kwenye maandamano hii leo wakitaka mpango huo ufutiliwe mbali. Maandamano yanafanyika wakati serikali ya Rais Emmanuel Macron inajitayarisha kuwasilisha mapendekezo yake mbele ya bunge ikidai kwamba mageuzi ya pensheni ni muhimu na inahitajika kuwepo kwa mfumo mmoja tu ya malipo ya uzeeni nchini humo. Maandamano yamefanyika katika mji mkuu wa pili wa Ufaransa wa Marseille na Bordeaux.
Zilikuwa ni habari mbalimbali kutoka chumba chetu cha habari za kidunia. Idadi ya watu wanaoshikiliwa kama mahabusu nchini Tanzania inaelezwa kuwa kubwa kuliko wafungwa katika magereza nchini humo, huku ucheleweshaji wa kesi unaosababishwa na kuchukua muda mrefu wa kupelekwa kesi hizo ikielezwa kuwa sababu. Haya yameelezwa na Rais John Magufuli katika maadhimisho ya wiki ya sheria nchini humo na kuinyoshea kidole ofisi ya mkuu wa upelelezi pamoja na mwanasheria mkuu, huku akitaka baadhi ya taratibu kurekebishwa ili kuondoa hali hiyo inayodhulumu haki ya watu. Mwandishi wetu Idi Uwesu ana maelezo zaidi kutoka Dar es Salaam.
Othman Makungu.
Katika hotuba yake, Rais Magufuli ameeleza kuwa kati ya watu 32,208 walio katika magereza hapa nchini, wafungwa ni 13,455 pekee, huku mahabusu wakiwa 17,632.
Hii inadhihirisha kuwa tatizo la ucheleweshaji kesi bado lipo, na hili Mheshimiwa Jaji Mkuu amelisema, na hili linawahusu zaidi wapelelezaji. Mwakilishi wa IGP yuko hapa na vyombo vingine vya TAKUKURU viko hapa, viharakishe swala la upelelezaji, linawanyima haki watu.
Moja ya hatua za kusaidia hali hiyo, Rais Magufuli ametangaza kuwa mbioni kuwaachia wafungwa ambao ni raia wa kigeni wapatao 1415 kutoka Ethiopia.
Na tunafanya mazungumzo na nafikiri hati zenyewe nitazisaini mapema ndani ya siku mbili tatu, ili hawa wafungwa kutoka nchi ya Ethiopia wako 1415 waweze kurudishwa kwao.
Ucheleweshwaji wa kesi katika mahakama si tu unawanyima haki baadhi ya watu, lakini unaathiri pakubwa utendaji wa mahakama. Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma anasema bado wameendelea na jitihada za kuboresha huduma za mahakama nchini, hasa kwa kuwekeza katika matumizi ya tehama.
Tumesimika vifaa vya mawasiliano kwa njia ya video conferencing katika Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam, Bukoba na Mbeya, na pia vifaa hivyo vimefungwa katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu na pia gereza la Keko na Chuo cha Uongozi wa Mahakama Lushoto. Hadi sasa mashauri 60 ya Mahakama ya Rufani yamesikilizwa kwa kutumia mfumo huu.
Chama cha Mawakili Tanganyika TLS kikatoa rai kwamba mahakama iachwe ifanye kazi yake bila kuingiliwa na mihimili mingine, hali itakayoongeza imani kwa wawekezaji, na hivyo kauli mbiu ya wiki hii ya sheria isemayo uwekezaji na biashara, wajibu wa mahakama na wadau kuweka mazingira wezeshi ya uwekezaji iweze kutekelezwa.
Pale ambapo mahakama zetu zinaheshimiwa na kupewa fursa ya kuamua migogoro yote ile kwa haki na bila shinikizo, imani ya wafanyabiashara na wawekezaji kwake itaongezeka, na hivyo kuondoa matakwa au madai ambayo yanakuwa yanaletwa na wawekezaji kwamba migogoro hiyo iamuliwe nje.
Siku ya sheria huadhimishwa kila mwaka kuashiria kuanza kwa mwaka mpya wa mahakama, ambapo hutumia takriban juma zima kwa ajili ya kufanya shughuli mbalimbali ikiwemo kutoa elimu kwa umma, lakini kutafakari yale ambayo yamekuwa yakifanywa na mahakama kwa mwaka uliopita. Na leo ikiwa ndio maadhimisho ya kilele cha shughuli hizo hapa jijini Dar es Salaam. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Kazi nzuri Idi Uwesu. Basi wakati hayo yanajiri nchini Tanzania, tuangalie habari nyingine kwingineko, ambapo wafanyakazi wa huduma za afya Israel wanasema dereva mmoja wa gari aligonga kundi la wanajeshi katika mji wa Jerusalem mapema leo na kuwajeruhi vibaya. Polisi wanamsaka dereva huyo wanayesema kuwa alilenga wanajeshi. Tukio hilo limetokea wakati kukiwa na mzozo mpya baina ya Israel na Palestina. Jumatano, vikosi vya Israel vilimpiga risasi na kumuua kijana wa Palestina mwenye umri wa miaka 17 wakati ghasia zilipotokea kwenye maandamano katika Ukingo wa Magharibi kufuatia kutolewa kwa mpango wa amani wa raia wa Marekani wa Rais wa Marekani Donald Trump kuhusu Mashariki ya Kati. Israel na Palestina zimekuwa katika mzozo kwa miongo kadhaa, huku kukiwa na upatanishi wa aina mbalimbali ambao unaonesha kutozaa matunda. Taarifa zinasema wananchi wa pande hizo mbili wanaishi kwa hofu kufuatia mzozo huo, wakihofia kuzuka uhasama zaidi unaweza kuleta madhara. Hii ni Duniani Leo, usiondoke kando ya televisheni yako, tutarejea baada ya tangazo hili, na vile vile sehemu ya pili tutakuwa na burudani.
Usikose ungana nami kila Ijumaa ni Washington Bureau na VOA kwa habari moto moto za kisiasa, za kiuchumi, hata watu wa kawaida. Kila wiki hutajuta. Hapa jikuu la Marekani, Washington, kuwe na mvua au kuwe na jua, Washington Bureau na Sunday Shomari.
We make a difference when we unmask terror, when we explain the impossible, when we confront an uncertain future, when we give voice to the voiceless. The difference is freedom of the press. We are the Voice of America, where free press matters.
Unaendelea kutazama Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Mbunge wa upinzani ambaye pia ni kiongozi wa chama cha ACT nchini Tanzania, Zitto Kabwe, anasema ana wasiwasi na usalama wake baada ya kupata vitisho kutokana na hatua yake ya kupinga msaada wa serikali kutoka Benki ya Dunia. Katika mahojiano maalumu na VOA hapa Washington, Kabwe alisema hajutii hata kidogo kutoa rai ya kusitisha msaada wa dola 500 kutoka Benki ya Dunia kwa sababu zingetumiwa kinyume cha makusudio ya awali.
2018 Benki ya Dunia walizuia misaada na hata kuleta watu wao kutembelea Tanzania kwa sababu tatu. Moja, sheria ya takwimu. Mbili, matamshi ya viongozi kuhusiana na watu ambao wanatengwa, wanaita marginalized groups. Na tatu, kuhusiana na kauli ya rais kuzuia watoto ambao wamepata ujauzito kurejea shuleni. Na Benki ya Dunia ikamtuma makamu kiongozi wake kwa upande wa Afrika Hafiz Ghanem kuweza kufika na akazungumza na Rais Magufuli. Na baadaye waziri wa fedha ndugu Philip Mpango akaja kwenye mkutano wa Benki ya Dunia hapa, na alivyorudi nyumbani akamwandikia barua Rais Magufuli kuhusu masharti ambayo Benki ya Dunia wanataka yafanyike ili fedha zile ziweze kutoka. Yaani zilikuwa fedha nyingi kwa ujumla wake, zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 1.5, ambapo ndio mikopo yote, masuala mbalimbali, maji, elimu, fedha za watu maskini ambao zinalipwa kupitia TASAF na kadhalika. Sasa Benki ya Dunia wakafanikiwa kuisukuma serikali ikabadilisha sheria ya takwimu. Kwa hiyo fedha za kwanza zikatoka mwaka jana mwezi Septemba baada ya sheria ya takwimu kuwa imebadilishwa na bunge. Sasa fedha za pili zilikuwa ni hizi za mkopo wa elimu, na Benki ya Dunia iliahidi serikali iliahidi Benki ya Dunia kwamba itaruhusu sasa watoto ambao wamepata ujauzito warejee shuleni. Lakini ukisoma ule mkataba wa mkopo hakuna hiyo ruhusa, isipokuwa wametengeneza kitu wenyewe wanaita alternative pathway, yani njia mbadala. Na hiyo njia mbadala ni nini? Njia mbadala ni kwamba waende wakasomee kusuka, ususi, wakasomee upishi, wakasomee usafishaji na mambo kama haya. Sisi tunasema hapana, mtoto wa kike ana haki ya kurudi shuleni kuendelea na masomo kutokana na chaguo lake yeye.
Na katika maelezo yako au yenu kwa Benki ya Dunia, kulikuwa na wasiwasi kwamba huenda hizi pesa zikatumiwa kwa namna nyingine, sio kwa ajili ya elimu ya wasichana. Mna ushahidi gani au mna hakika gani kwamba kulikuwa na lengo hilo kwa upande wa serikali?
Kwanza, huu ni mwaka wa uchaguzi. Mwaka wa uchaguzi, serikali inapopata zaidi ya dola za Kimarekani milioni 500, ni zaidi ya trilioni 1 kwa ajili, kwa mfano, kujenga shule 1000. Kwa vyovyote vile, maana yake ni kwamba unaipa endorsement, unaiunga mkono serikali, kwa sababu serikali haitaenda kusema kwamba tumejenga shule 1000 kwa fedha za Benki ya Dunia. Serikali itasema kwamba Chama cha Mapinduzi kimejenga shule 1000. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Benki ya Dunia inaingilia mchakato wa uchaguzi ndani ya nchi. Na hoja ya msingi hapa ni kwamba una serikali ambayo Inatumia matrilioni ya fedha kununua ndege ambazo zinatumiwa na 1% tu ya wananchi, halafu inaenda kukopa kwa ajili ya elimu. Kwa kama hii serikali ilikuwa inajali elimu, isingehangaika na vitu ambavyo vinatumiwa na 1% tu ya watu, na badala yake ingetumia hizo fedha zinazopatikana za kodi za wananchi kupeleka kwenye elimu.
Kutokana na tofauti hizo, baadhi ya viongozi wa serikali na matamshi mengine yametolewa ndani ya bunge kukuita wewe ni msaliti, wewe ni mhaini, na hata kuna namna fulani ya kusema kwamba unastahili kuondoka duniani kwa sababu ya kitendo hicho. Unajibu nini?
Kwanza, mwenye uwezo wa kuondoa mtu duniani ni Mwenyezi Mungu peke yake. Mungu ndo ambaye anapanga unaondokaje duniani. Kwa hiyo sitishwi na kauli za wanadamu kuhusiana na uhai wangu, lakini si jambo ambalo nalichukulia kwa wepesi, kwa sababu tayari tuna mfano dhahiri wa mbunge mwenzetu ambaye kutokana na kauli ya Rais Magufuli kwamba watu wasaliti kwenye vita huwa wanauawa, alipigwa risasi mchana akiwa katika yani bunge lilikuwa, mkutano wa bunge ukiwa unaendelea. Kwa hiyo tunafahamu kwamba hawa watu wanaweza kufanya kama jinsi ambavyo walivyofanya kwa Tundu Lissu. Kwa hiyo tunachukulia kwa umakini mkubwa na kwa uzito mkubwa vitisho ambavyo vimetoka.
Niambie hivi, umepata vitisho moja kwa moja kwako wewe, na je, una hofu na usalama wako?
Siku ambayo Benki ya Dunia bodi ilivyoahirisha mjadala kuhusiana na mkopo huo, nilipokea ujumbe wa simu kupitia Signal asubuhi kuambiwa kuwa alerted, na maka na sisi tuna watu wetu. Hatuwezi kuwa kiongozi wa kisiasa ambao huna vyanzo vya taarifa. Kwa hiyo tukaambiwa kwamba labda usirudi, ukirudi tutakumaliza. Kwa hiyo tunachukulia kwa uzito kama nilivyosema hapo awali. Lakini pili, tumepata taarifa leo kwamba tayari mamlaka ya kupambana na rushwa imeandaa mashtaka ya utakatishaji wa fedha dhidi yangu, na kwamba nikifika tu nyumbani napelekwa mahakamani kushtakiwa. Sisi tunafahamu kwamba sasa hivi mashtaka, makosa ya utakatishaji wa fedha yanatumika kama silaha za kisiasa.
Naam, ni Zitto Kabwe akizungumza na VOA, miongoni mwa mambo akisema kuwa hajutii kutoa rai ya kusitisha msaada wa dola milioni 500 kutoka Benki ya Dunia. Tuangalie habari nyingine ambapo Uturuki itachunguza marubani wawili kwa uzembe unaosemekana kuwa umefanyika baada ya ndege yao kutoka kwenye barabara kuu ya uwanja wa ndege ya Istanbul na kuwaua abiria watatu, vyombo vya habari vya serikali nchini humo viliripoti Alhamisi. Jumla ya abiria 174 na wafanyakazi 6 walijeruhiwa baada ya ndege aina ya Boeing 737 iliyokuwa ikiendeshwa na shirika la ndege la gharama nafuu la Uturuki Pegasus Airlines kuruka na kuingia katika uwanja wa ndege wa Sabiha Gökçen kutoka mji wa Magharibi mwishoni mwa Jumatano. Mwendesha mashtaka wa Istanbul atawachunguza marubani hao kwa tuhuma za kusababisha kifo na kuumia kutokana na uzembe. Mtangazaji wa TRT alisema marubani hao ni kati ya wale walioko hospitalini na watatoa taarifa kwa polisi baada ya matibabu yao kukamilika, kituo hicho kiliongeza kusema. Marekani imeionya Venezuela kutojaribu kumzuru kiongozi wa upinzani Juan Guaido wakati akirejea nyumbani baada ya kukutana na Rais Donald Trump katika ikulu ya Marekani. Guaido alijitangazia mwenyewe kuwa rais wa muda miezi 8 baada ya Maduro kushinda duru ya pili ya uchaguzi mwaka 2018. Guaido, ambaye viongozi wa Marekani na mataifa mengine ya Ulaya na Canada yanamuunga mkono kama kiongozi halali wa mpito, alikutana na Trump katika kampeni ya kumwondoa rais wa Venezuela Nicolas Maduro. Kufuatia mkutano wa wawili hao, Maduro alizungumza katika televisheni ya taifa akisema kuwa Trump anataka kuleta tabu kwa taifa la Venezuela. Venezuela imekuwa ikishutumu utawala wa Trump kwa kutoa vitisho katika taifa hilo Ambalo wachambuzi wa mambo wanadai tangu mzozo wa kisiasa ulipozuka limekumbwa na mgogoro wa kiuchumi. Mataifa yanayomuunga mkono kiongozi wa upinzani yanamlaumu Maduro kwa kusimamia sera zake za kisoshalisti. Waziri wa mambo ya nje wa Russia Sergei Lavrov atakutana Ijumaa na Maduro huko Caracas kuonyesha uungwaji mkono kwa kiongozi huyo. Ni Alhamisi na tunalo dawati la burudani. Tukiwa tungali kwenye msimu wa tuzo za filamu, tuzo za Oscar zimepangwa kutolewa Jumapili ijayo tarehe 9 Februari kwenye ukumbi wa Dolby mjini Hollywood. Kwa hakika ikiwa hafla inayosubiriwa kwa hamu kubwa kote ulimwenguni. Miongoni mwa movie zilizoteuliwa, moja imetia fora zaidi kutokana na kuteuliwa kwenye maeneo mengi zaidi. Nazungumzia kuhusu filamu iliyoongozwa na Todd Phillips ya Joker. Basi tunaungana naye mwenzangu Harrison Kamau kwenye burudani ili kufahamu tu baadhi ya sababu za umaarufu wa movie hiyo. Kamau, kwanza kabisa utufahamishe kwa nini filamu hii ya Joker imejipatia umaarufu mkubwa hivi sasa.
Asante sana Maria. Kitu cha kwanza ni kwamba movie hii ya Joker ambaye kama ulivyotaja hapo imeongozwa naye Todd Phillips na kuchezwa na Joaquin Phoenix ni movie ambaye imechangamsha ulimwengu. Movie yenyewe kwanza kabisa ni kwamba ilipata umaarufu wakati wa tamasha la filamu la Venice huko Italy mwaka uliopita mwezi wa Agasti 31 na kisha baadaye kuzinduliwa hapa Marekani mwezi Oktoba tarehe 4. Kuanzia movie hiyo ilipozinduliwa hadi kufika mwisho wa mwaka, Maria, ni kwamba ilikuwa imejizolea zaidi ya dola bilioni 1 za Kimarekani. Hilo likiwa ni jambo ambalo ni mojawapo wa masuala ambayo yamechangia zaidi umaarufu wa movie hii. Movie hii pia imepata umaarufu mkubwa kutokana na kwamba inaguzia masuala ambayo tunayashuhudia kila siku, masuala ya bunduki, masuala ya ghasia, na inaonekana kwamba inaguza hisia za watu wengi kutokana na kwamba wanaweza kuangalia movie hii na wakilinganisha na maisha na matukio ambayo yameshuhudiwa katika siku za karibuni.
Kamau, kwa kweli bilioni 1 ni fedha nyingi, lakini nasikia kwamba movie hii pia inakosolewa. Ni mambo gani basi yanayoangaziwa katika ukosoaji?
Kweli katika baadhi ya mambo yanayokosolewa kwa movie hii ni kwamba inaangazia kama nilivyosema masuala ya bunduki, na unakumbuka kwamba utata wa umiliki wa bunduki katika nchi ya Marekani kwanza ni jambo ambalo limeleta hali ya vuta ni kuvute, na kwa hivyo wanasema kwamba kuleta movie hii ni kama kuchangia zaidi masuala ya kutumia ama utumizi wa bunduki. Ilipozinduliwa kuna ukumbi katika mji wa Colorado, kule Colorado ambapo watu walipata kuuawa miaka kadhaa iliyopita, ambao umekataa kabisa kuionyesha movie hii wakisema kwamba inawakumbusha ama inaibua kumbukumbu za wakati mashambulizi yalipofanyika katika ukumbi huo wa filamu. Na kwa hivyo wanasema kwamba ni filamu inayoibua masuala ya mauaji ya bunduki na haifai kamwe kuwa ikitazamwa.
Tukiangalia sasa katika masuala ya muziki, Kamau, inaonekana kuna mwamko mpya kwenye muziki wa reggae. Hebu tufahamishe kuhusu dada huyu mchanga Makia Simpsons kutoka Jamaica.
Basi dada huyu kwa jina la kimziki kama Kofi amevuma kweli kweli. Dada huyu ana nyimbo mbili ambazo kweli zimetia fora sana. Kuna wimbo Rapture ambao ni wa hivi karibuni, na wimbo wenyewe kitu cha kwanza ulipozinduliwa ni kwamba umedumu kwenye orodha ya Billboard kwa wiki 32 mfululizo bila kuondoka, ukiwa pale juu kabisa, na umepata wafuasi ama watu waliotazama zaidi ya milioni 20. Na kuna wimbo uliotangulia ambao tayari una wafuasi zaidi ya milioni 100.
Safi. Safi sana Kamau. Basi nami tukitoka kwenye kipindi nitapenda kusikiliza mwimbo wa Rapture. Shukran sana. Ni hayo tu katika Duniani Leo. Tuonane tena kesho.